Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, huu ni mlango wa tano, darsa ya tatu katika kitabu chetu ALQAAIDATUL MADANIYYAH, Taalimu lqiraati lilmubtadiin, mafunzo laini kabisa kwa wanafunzi wasiofahamu lugha ya Kiarabu pamoja na kusoma Qur'ani. Darsa hili linahusiana na herufi pamoja na shadda pamoja na tanwini, na hapa tupo kwenye shadda pamoja na dhammataini. Naam, kitazama hapa adarsu athalithu, darsa hii ya tatu, ashaddatu maa dhammataini, shadda pamoja na dhamma mbili. Naam, katika hali ile ile kwamba tunakaza lakini tunaitoa tanwini katika hali ya kuunganisha, lakini katika hali ya kusimama huwa haisomwi. Sasa mimi nitasoma katika hali ya kuunganisha. Abun, atun, athun, ahun, akhun, addun, adhun, arun, azzun, assun, ashun, assun, adun, attun, adhun, a'un, aghun, affun, aqun, akun, allun, ammun, annun, ahun, awun, ayun. Naam, twende tukaangalie amthilatu shaddati maa dhammataini, mifano hiyo ya shadda pamoja na dhamma mbili. Tunaona neno hapa limeandikwa rabbu, Mola, Mwenyezi Mungu. Rabbu, rabbun, rabbun, sittun, shuhun, saddun, sharrun, shiqqun, shakkun, hillun, summun, musinnun, aduwwun, ghaniyun. Naam, andika maneno haya sehemu ambayo unaandika kwa ajili ya mazoezi, kisha yasome katika hali ya kuunganisha, kisha uyatume kwenye kikundi chako husika. Wanawake watume kwenye kikundi cha wanawake na wanamume watume kwenye kikundi cha wanaume.
Naam, hili pia ni la muhimu nalo. Tunashukuru Allah kwamba tunafanikisha kutengeneza darsa zetu na kufundisha wanafunzi ambao hawana uwezo wa kusoma lugha ya Kiarabu pamoja na Qur'ani. Kama hapo unavyoona, hii ndio darsa ya tano ambayo umetoka kuisoma hapo wakati tunaiandaa taratibu kabisa hivyo, na unatumia muda mrefu kwenye kutengeneza mpaka ukaikamilishe itulie vile ambavyo unaiona, ingawa mtu akiingia kuitazama anaona ni muda mfupi tu, dakika moja au dakika mbili kuisoma basi inaisha, lakini maandalizi huwa yanachukua muda mrefu. Na hapa ni wakati wa kurekodi, lakini ambalo linatusumbua sisi wakati huu wa kufanya recording ni kwamba maiki yetu tunaotumia maiki ni mbovu. Maiki inatusumbua kama unavyoiona, hii ni maiki ambayo ukitazama tumeshapeleka sana kwa fundi. Eneo hili linaonekana limewekewa gundi, linasumbua sana. Kwa hiyo tumeulizia maiki nzuri, tukapewa gharama zake na kuipata. Kwa nini tusiipate maiki kama hii? Kama basi utakuwa unahuiwa, namba ni hizi hapo kwenye kio chako cha simu au kompyuta yako. Tusaidie tupate maiki, imeshakuwa mbovu hii, inasumbua. Sasa wakati unaanza kurekodi darsa kwenye kompyuta ukichomeka na connect na disconnect. Mfano sauti hii unayosikia hapa angalau imetoka vizuri kwa sababu ya kufanya editing. Lakini mic ambayo tumeulizia nzuri ni hii hapa, gharama yake ni shilingi 150,000. Tupigie kupitia namba hizi hapo ili uweze kutusaidia kukamilisha jambo kama hili. Hata kama hauna kiasi ambacho kinaweza kikafika, basi tusaidie hata kidogo, tupate maiki hii tu kwa ajili ya kuendeleza darasa zetu. Unaona hapo nikiwa nachomeka maiki, natakiwa nichomeke kwa uangalifu, kwa sababu nikikosea maiki inaharibika, inakatika eneo hilo. Kwa hiyo ukitazama mpaka hapo, tukipata msaada kutoka kwako wewe unayotazama video hii, basi Allah atakulipa kila kheri. Vile vile achana na kwamba tunatengeneza darsa, tuna upload upande wa TikTok, madarasa yetu yanapatikana wanaotumia TikTok, wanaotumia Telegram, vile vile darasa zetu zipo, tuna upload kutumia bando. Haya yote ni kwa ajili yetu sisi, bando, kununua bando, kufanya hivi na hivi, kuposti, kurekodi, kutengeneza, hayo ni ya kwetu sisi. Lakini wewe tunakuomba tusaidie tupate mic ambayo itatusaidia kuendeleza kheri hii, na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasaidia katika kuisambaza kheri hii. Tusaidie kwa hili, msambazie ndugu yako video hii aweze kuitazama, tusaidie na yeye kwa kile ambacho Allah amemjalia. Kwa hiyo ukitazama hapa ni katika harakati za kuupload masomo na inatumia GB nyingi sana, kuta zaidi ya GB 5 7 kwenye kuupload tu masomo mtandaoni. Sasa GB 5, GB 1 3,000, GB 5 utaona bei yake ni shilingi ngapi? Na masomo haya yanawafikia watu wananufaika mpaka nje ya mipaka, watu kutoka Kongo, wengine wako Oman, wengine wako London, kuna ndugu zangu wako China hapo, wengine wako Kongo pale, wako Rwanda, Burundi, wananufaika na masomo haya. Kwa hiyo tusaidie maiki hii tu, namba ni hizi hapo, tusaidie tuipate maiki hii, tuna jingine la ziada katika kusambaza kheri. Naam. Kwa hiyo wewe kama Muislamu unanufaika na masomo haya, na masomo haya yanakuijia kupitia sisi. Pasi na wewe masomo haya tusingeweza kuyafundisha. Kwa hiyo kwa nini tusiendelee sasa kwa ajili ya hii changamoto ambayo inatukabili? Tusaidie tupate maiki hii, ni nzuri sana. Ukitazama maiki hii ni nzuri sana. Achana na kufikiria mambo mengine, tusaidie jambo hili tu. Allah akubariki